Kiungo fundi Feisal Salum Fei Toto kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga anasema kwamba Yanga imeweza kufanya usajili na kuongeza baadhi ya wachezaji kwenye nafasi ya kiungo, na anasema kwamba itafanya kuweza yeye kuongeza juhudi na jitihada zaidi kwenye idara hiyo ambayo imeweza kuboreshewa ama imeweza kuongezwa baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo anasema kwamba lazima azidishe juhudi ili kuweza kulinda nafasi yake ndani ya klabu hiyo. Vipi, uko poa? Mambo yanakwenda vizuri? Kama ni safi, basi jiunge na mimi kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo nikwambie kwamba ubonyeze alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweka taarifa zetu mpya kupitia hapa Voice Kitaa TV. Una biashara, bidhaa yoyote ambayo ungependa kuweza kufanyiwa matangazo ama promotion na ujue pa kuweza kufanya hivyo, nikwambie kwamba Voice Kitaa TV ndo sehemu pekee ya kuweza kukutangazia biashara yako kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuwasiliane kupitia kwenye email yetu ya voicekitaatv@gmail.com. Feisal Salum Fei Toto, kiungo fundi kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, amekubali yaishe kwenye kikosi hicho ama kwenye timu hiyo. Kiungo huyo wa Yanga ambaye amefunguka kwa kuongezeka kwa wachezaji katika idara ya kiungo, anasema kwamba kutamfanya azidishe juhudi ili kuweza kulinda nafasi yake ndani ya timu hiyo ama ndani ya klabu hiyo. Fei Toto alikuwa katika sehemu ya kikosi cha kwanza cha Mwinyi Zahera, lakini kwa sasa kocha huyo ameonekana kuweza kuwatumia ama kumtumia Papy Kabamba Tshishimbi zaidi pamoja na Mapinduzi Balama na Mohamed Issa Banka ama Mo Banka katika nafasi ama katika eneo la kiungo. Na Feisal Salum Fei Toto amekuwa akianzia bench kwenye michezo kadhaa ambayo Young Africans imeweza kuicheza. Amezungumza Feisal Salum mwenyewe, amesema kwamba Yanga ni timu kubwa na inahitaji kuwa na wachezaji wengi wenye viwango vikubwa. Baada ya ongezeko la wachezaji, anatakiwa kuweza kuongeza ubora ili aweze kupata nafasi ya kikosi cha kwanza ama kupenya kwenye kikosi cha kwanza. Anasema hivi, Yanga ni timu kubwa sana na inashiriki michuano mingi, lazima iwe na wachezaji wengi wenye uwezo mzuri wa kupambana, na ili mimi nilinde nafasi yangu kwenye kikosi cha kwanza inabidi niongeze uwezo ndani ya Yanga, amezungumza kiungo huyo, ama mwisho wa kumnukuu Feisal Salum Fei Toto. Lakini pia ikumbukwe baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuongezeka katika eneo la kiungo ni pamoja na Mapinduzi Balama, Isa Bigirimana na Abdulaziz Makame ambao wamesajiliwa kuweza kuongeza nguvu katika eneo la kiungo kwenye klabu ya soka ya Yanga. Yanga kwa sasa kama ambavyo unafahamu bado ipo kwenye kambi ya muda mfupi kuweza kucheza mechi kadhaa za kirafiki ambazo wanajipima nguvu kuelekea kwenye michuano hii ya kimataifa ama kuelekea kwenye mchezo wa marudiano wa kimataifa dhidi ya Township Rollers. Ndio imekuwa taarifa kubwa ama imekuwa habari kubwa kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo Feisal Salum Fei Toto amekiri wazi na kusema kwamba anahitaji kuweza kujituma zaidi na kuongeza juhudi ili kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa sasa hivi kwenye michezo kadhaa Feisal Salum Fei Toto ameonekana kuanzia benchi na anaonyesha sasa nafasi yake imeanza kupotea ndani ya kikosi cha Yanga ama kuaminika ndani ya kikosi cha kwanza. Na sasa hivi tunaona sana Papy Kabamba Tshishimbi amekuwa akianza kwenye michezo mingi, lakini pia baadhi ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kwenye kikosi hicho ambao wameonekana kuwa na uwezo ni Mapinduzi Balama ambaye Feisal anasema kwamba hao wote wamemfanya yeye aweze kukaa benchi pamoja na Mohamed Issa Mo Banka ambaye msimu uliopita kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini kwa msimu huu kocha mkuu Mwinyi Zahera ameanza kumtumia mapema Mohamed Banka ama Mo Banka kwenye michezo kadhaa ambayo Young Africans imeweza kuicheza na ameonyesha uwezo wake. Feisal Salum Fei Toto afanye nini ama una kitu gani cha kuweza kumshauri Feisal Salum Fei Toto ili sasa kuweza kupambania kuweza kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Kwanza. Japokuwa amekiri, anasema kwamba ni sahihi ama ni sawa kabisa Yanga kuwa na wachezaji wengi kulingana mashindano ama michuano mbalimbali ambayo timu hiyo inashiriki. Endelea kubaki na mimi kupitia hapo Voice Kitaa TV kwa kusubscribe ili uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanazipata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo wewe utakuwepo kupitia kwenye kifaa chochote ambacho kinakuwa na access ya internet, basi zitakuwa zinakufikia kwa wakati. Heshima na wewe ambaye pia unaendelea kunifuatilia kupitia Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.